Siku moja baada ya Bunge kupitisha mswada wa sheria ya marekebisho ya huduma za habari sura namba 229, wadau wa habari wamesema baadhi ya mapendekezo waliyoyatoa kuhusu sheria hiyo hayajafanyiwa kazi, lakini hilo halitawafanya wakate tamaa, bali wataendelea kudai mabadiliko hayo kwa maslahi ya tasnia ya habari.
Yako mambo mengi ambayo tulidhani ama tulitamani yawepo kwenye marekebisho ambayo tunaamini kwamba ni yana manufaa kwa sekta ya habari kukua na kustawi, hayapo. Kwa hiyo niseme tu sheria imepita jana, mabadiliko haya yamepita jana. Rais atasaini kwa utaratibu, kwa sababu sheria inakamilika baada ya rais kusaini. Lakini mwishoni mwa siku, siku anasaini ndiyo yale mabadiliko yanaanza kuoperate. Siku anasaini, sisi kesho yake tunaanza harakati mpya, au nasema tumeanza harakati mpya za kudai yale yaliyo ambayo hatukupata. Kwa yako mengi ambayo hatukupata, na tunadhani kwamba katika hili serikali na bunge hawajatutendea haki.
Kwa mfano, kuna kipengele ambacho ni kifungu cha 7 cha sheria hii ya huduma za habari ambacho kinaingilia uhuru wa uhariri na uhuru wa vyombo vya habari. Kwa maana hiyo, kifungu hicho ambacho kinasema kwamba utaandika taarifa, tena hizo ni kwa ajili ya vyombo vya binafsi, mtaandika taarifa zinazohusiana na maslahi ya nchi kwa maelekezo ya serikali, as the government may direct. Vipengele kama hivyo hakipaswi kuwepo katika sheria kabisa ya media services kwa mfano.
Wacha mswada huu uliopita ufanye kazi, na katika kufanya kazi, baada ya hapo tutaona kwamba kuna vipengele gani vingine ambavyo bado vinahitaji marekebisho ili kuweza kuiboresha zaidi tasnia ya habari.
Mapendekezo tulikuwa tumependekeza yalikuwa yanazidi 20. Yalikuwa yanazidi 20, takriban 21, 22 hivi. Na mapendekezo ambayo yamefanyiwa kazi ni 9. Lakini mapendekezo yaliyofanyiwa kazi kikamilifu kwa maoni yetu ni kama matatu manne. Lakini tunasema kwamba umeshapelekwa, umepitishwa na kuna kitu kimebadilishwa. Sasa jambo la muhimu hapa ni kukutana, kujadili hicho tulichopata, kukubaliana kinatupeleka kiasi gani mbele na kilichobaki ni kiasi gani, na tufanye nini sasa ili kusudi kuweza kushauriana na wenzetu wa serikali kuona jinsi ambavyo tunaweza tukaendelea kuleta maboresho zaidi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.